Mambo.
Poa.
Tafadhali. Nahitaji dakika 5 za muda wako please.
Sawa, nakuruhusu ongea.
Kwanza ningeomba tujuane tafadhali. Mimi naitwa Juma.
Majina naitwa Swabrina, sijui nikusaidieje.
Swabrina, huyu ni msichana mrembo tu mwenye sura na umbo linalovutia, na vyote hivi vinanitoa shaka hadi kwa upande wa hulka yako pia. Nina matumaini kuhusu tabia yako Swabrina. Naomba uniruhusu nitamke neno na kupenda kwako. Hata japo samahani tafadhali.
Kaka, kwa hilo mimi siko tayari kabisa. Sasa ngoja nikwambie kaka, mimi siko tayari kwa hilo.
Hapana Swabrina, Swabrina, subiri.
Niache niende. Nini mbaya na wewe lakini? Si uniache mimi naharakisha.
Sawa, naelewa labda umetumwa haraka, lakini naomba ujali hata hisia zangu. Swabrina, naomba usikilize tafadhali. Hata japo najua kwamba ni neno ambalo huenda nalirudia kwako, pengine ushawahi kutamkiwa, lakini naomba ujue kwamba mimi nakupenda.
Nini mbaya, mbona unashtuka? Jay, Jay, njoo. Nini mbaya?
Huyu kaenda wapi? Yaani vyombo vichafu, nyumba yenyewe bado haijafagiliwa. Ah. Hapo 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 hapo. Subiri hapo hapo.
Kwani nini mbaya kaka?
Hivyo wewe unatoka wapi sasa hii mwanzo?
Nitoka kwa rafiki yangu kaka.
Rafiki yako nani mwanzo?
Pale chini, ule mji wa pale chini nawe. Unjui?
Alafu ongea tu simple. Ah, mja pale chini tu kaka nawe. Hivi nikuulize kitu?
No.
Nani alikuwa ataosha vyombo hapa, nani atafagia hii nyumba?
Ni mimi.
Ni wewe.
Mm.
Kabisa. Alafu sasa ngapi sasa hivi?
Na nimerudi lakini si ndio?
Ah ah, nishakuuliza tu swali lenyewe. Sasa ngapi?
Awe kaka bana niache niingie ndani.
Wewe subiri wewe, tusubiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Takutandika mabao wewe. Nimekuuliza sasa ngapi?
Mimi sijui sawa sina saa.
Tena usimama tu anishikia tu bila shida tu. Nisubiri mimi sina saa.
Sasa nikufanyie nini?
Wewe kumbe wewe nakwambia subiri hapo hapo, sijaongea sijamaliza alafu. Na kuachia dakika ngapi kwambie? Dakika 3 tu nyumba iwe safi yote. Vyombo nini nini, kila kitu kiwe safi hapa ndani.
Sasa kaka, kwani mimi natumia mashine?
Wewe subiri, subiri hapo hapo. Oh, alafu ajibu nini?
Hakuna.
Kama alivyokuambia, dakika 3 tu.
Kaka bana chama.
Wewe mtoto mshamba sana mtoto. Yaani asubuhi ndichi mtoto atoka, saa hii aingia sana. Hey. Ah, anyway.
Sasa vipi habari ya kazi ndugu yangu?
Kazi hata kiwezekana. Kwanza wakumbuka kwamba kwenye kilinge chetu sisi hatutaki mapenzi ambayo hatufai.
Kaka, mbona sijakuelewa?
Kwani ukumbuki masharti ambayo tulipewa kule na mkuu? Mkuu alisema kwenye kile kilinge hakuna mtu kufanya mahusiano na mwanamke, yaani hatutaki mambo na mapenzi kwenye kile kilinge chetu, na hilo lilikuwa sharti kubwa katika kile kilinge chetu.
Kaka, samahani kaka, samahani. Najua nilikuvunjia heshima sana, nilikuvunjia heshima kaka, lakini naomba unisamehe.
Si heshima tu, umenikosea tena pakubwa sana. Nadhani saa hii tukiitwa kwenye kikao, stori itakuwa yako pale.
Kaka.
Sijapenda.
Kaka, naomba unisamehe tafadhali. Mwanadamu huwa anakosea tu. Mimi nitajirekebisha kaka.
Unajua kwenye kile kilinge na sheria zake, nadhani utaenda kuona moto Kile kilinge kaka, kwenye kile kilinge sisi tumeingia pale ili tujinufaishe sisi na sio mambo ya mapenzi wala nini.
Naomba unisamehe tafadhali kaka, naomba unisamehe. Najua nilikosea mimi ndugu yako, naomba niombee msamaha kwa mkuu.
Sawa, hata usipigie magoti, mimi nitaomba msamaha kwa mkuu, au mambo mengine niachie mimi, nitamalizana nayo.
Niombee msamaha kaka. Sawa kaka, nitakushukuru sana.
Sawa, twende.
Tosha. Asanteni sana vijana wangu, asanteni sana. Kwa hiyo leo naomba tukae. Vijana wangu,
Ndio mkuu.
Nimewaleta hapa leo tuongee jambo moja.
Sawa sawa mkuu.
Kwa yule kijana ambaye ana kinyume na sheria za hapa Kilingeni, mnafahamu hilo?
Ndio mkuu.
Sasa basi, wewe na wewe nawatuma mkamwadhibu huyo jamaa, sawa?
Ndio mkuu.
Mweza kwenda.
Nakumbuka mwendo wa babu serious. Da. Babu anatembea hivi. Ah, babu jamani, babu ulituacha. Sawa, hamna shida lakini. Swabrina, mbona unaonekana una haraka hivi?
Ndiyo, ni kwa haraka.
Hebu tafadhali please. Hebu naomba tuendeleze ile mada yetu tuliyoachia juzi.
Heri umenigusia. Juzi tulivyokutana ilikuwaje kuwaje?
Samahani tafadhali. Aliyepita pale alikuwa kakangu. Sasa huwa haniruhusu nijihusishe na mambo ya mapenzi. Ndio maana nikaamua ni kujitoa kwa sababu niliona namvunjia heshima. Lakini tunaweza tukaendelea.
Je, hivyo ni mtoto mdogo hapo ulipo mpaka uogope kakako?
Swabrina, sio hivyo lakini haya ni mambo ya kifamilia. Mimi nahisi nakupenda. Naomba tuendeleze mada yetu tafadhali.
Unahisi?
Hujanijibu.
Unahisi?
Nakupenda ni kifupi.
Kwa hilo kaka, sasa niko tayari. Lakini bado nahitaji kujua kwa nini ulitoka ile time.
Kama nilivyokuambia Swabrina, nakwambia aliyepita pale ni kaka.
Hiyo si sababu yako unaweza nikalisha hapo ukaniambia sababu.
Swabrina, naomba basi unisamehe kama nikukosea pengine. Lakini haya ni mambo ya kifamilia, unafaa uelewe pia. Si kila mara unanivuruga tu akili, unauliza maswali ambayo hata ni balaa.
Sawa.
Hebu njoo kwanza.
Nimekuelewa. Nitulizwe na nini wakati wewe ndo mpenzi wangu?
Tulia. Kazulu, mbona mnanifuatilia maisha yangu lakini?
Unaongea na nani babe lakini?
Tulia, hii ni historia ndefu sana, nitakuelezea mpenzi wangu. Tulia. Kazulu, hebu naomba tafadhali mnipe nafasi. Niachieni maisha yangu.
Unaongea na nani lakini? Si uniambie.
Usijali, usijali mpenzi, nitakuelezea, nimekwambia hii ni historia ndefu. Twende.
Jomba.
Ah, salama.
Habari? Nakuona unakatakata maandazi.
Za masiku.
Salama salama tu.
Ah, wakati maandalizi hapa.
Lakini jomba nimekuja mimi na shida jomba.
Na shida? Shida gani tena?
Na shida jomba wangu tena kubwa sana jomba wangu, na nikasema acha nifuate jomba, jomba atanisaidia jomba.
Ngati umenipatia wasiwasi. Naomba tu tukakae hapo tulizungumzie vizuri.
Sawa jomba. Shida jomba, shida nakwambia, shida tena shida jomba, kasi kubwa.
Kwanza tukae.
Sasa jomba, shida nilikuja nayo hapa jomba ni yule dada yangu yule mdogo.
Dada yako mdogo Swabrina.
Kabisa huyo huyo. Jomba, juzi jomba nimeshatoka na asubuhi nikamwacha hapo analala. Niliporudi jomba, mimi nilichokikuta nyumbani sikuamini kabisa.
Sasa wasema ulimwacha nyumbani akiwa amelala.
Alikuwa amelala, mimi nikaondoka zangu. Sasa ndipo rudi sikuamini dadangu alichonifanyia mimi. Yaani yeye anafikiri mimi eti mimi niende huko nikatafute nimletee, alafu mimi tena niregee hapo nioshe vyombo nipike mimi.
Kwa hiyo yeye ametoka toka asubuhi nyumbani na hajarudi.
Sasa hiyo sio shida. Shida ambayo sasa nikuja nayo hapa, hiyo ndio ilikuwa ile story ile ambayo ilikuwa ishatokea, ndio mpaka dadangu. Sasa hivi nakwambia niko na shida nayo dadangu. Sasa bwana jomba, alipokuja tukagombana gombana tatu tukagombana gombana, sasa sijui alikasirika kiasi gani. Sasa hii ninapokuambia sasa hii dadangu hayuko nyumbani tena.
Hayuko nyumbani?
Hayuko nyumbani.
Sasa kama hayuko nyumbani katoka kenda wapi?
Ndio sijui, nimemtafuta mimi mtaa wote huu kwa rafiki zake, kwa kina nani huyo rafiki ale, huyo rafiki huyo huyo aliyekuja siku niona kuniambia kwamba nimeenda kwa fulani, nimetoka kwa fulani, nimemfuata rafiki yake ananiambia hajafika, hakuna siku tatu huko.
Basi acha nikwambie jomba, hata huko hajafika. Wenye umekuja ukiwa na matumaini huko utampata huko, basi nakwambia hajafika huko. Yaani sijaona sura yake kabisa. Sasa hivi hili swala utafanyaje? Maana ungelikuja kuniambia toka mapema, ningejua jinsi gani tungeweza kusaidiana kwa ajili ya kumtafuta. Lakini sasa hii time ndo zinaenda, ni vipi tutaweza kufanya kwa ajili ya kumpata?
Sasa jomba, hapo mimi najiona hapo sio mkosa. Kwa sababu gani? Mimi nilijua yule ni mtu mzima.
Ndiyo, kumbuka yule ni mtu mzima, lakini yule wewe ndio kaka yake. Yeye ndio anapaswa wewe umuelekeze kila kitu jambo la kufanya. Sasa itakuwaje kwaje unagombana na dada yako mpaka inafika hatua yeye ya kuondoka nyumbani?
Sasa mimi ni sawa mjomba, ila mjomba ukisema yote unanipea mimi. Hapa mimi nimepata tu lengo moja. Sasa jomba, nikufanyeje? Kwa hili.
Hapa la kufanya ili swala si la kuachia mtu mmoja. Inabidi tulikalie na tulikalie kisawasawa.
Sasa jomba, ndio hivyo sasa mimi inabidi nikuache jomba.
Sasa ni sawa, lakini si ukaribie, unaona nachemsha chemsha.
Jomba, hata hamna kabisa hamu ya kula kabisa. Hamna kabisa.
Wewe basi ni sawa.
Sawa jomba.
Lakini lizingatie pale kulingana na nimekuelezea.
Ni sawa sawa jomba, nimekusikia. Ndio maana jomba nikasema acha nikalichukua uamuzi wangu nikasema acha nimpelekee jomba, jomba atanisaidia.
Sawa, wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa jomba.
Usiwe na wasiwasi.
Acha mimi nikuache jomba.
Sawa basi, wewe ufike salama kwenda.
Jay, hivi sasa tutaishi maisha haya mpaka lini?
Naam. Swabrina, kwani kuna wasiwasi gani?
Wasiwasi niko nao. Niliondoka nyumbani mimi nikijua naenda mahali pazuri. Kunipenda kote, kumbe tutaishi msituni kama hivi.
Sio hivyo, unahitaji kuvumilia Swabrina. Unajua hata kiasi cha upendo moyoni mwako juu yangu kinachangia uchaguzi wa maneno yako kuniambia mimi. Hasa ukiniambia hivi Swabrina, na jinsi ninavyokupenda, unataka mimi niwe na fikra gani kwanza?
Yaani, sikiza Jay. Kila siku unaniambia leo neno moja. Nivumilie, nivumilie. Nimevumilia, nimevumilia. Maisha ya msituni mimi sitaki tena. Hivyo ndo nikwambia.
Sabrina, Sabrina, Swabrina, nielewe ni mtoto wa kike.
Tafuta mahali twende.
Unahitaji kutunzwa, lakini huu si muda sahihi. Unafaa univumilie pia. Nimekwambia kwamba tunafaa tutafute sehemu salama sahihi niweze kuishi na wewe. Maisha kule siyawezi mimi. Ndio maana unakuta tuko katika hali hii. Hakuna ambaye anatamani shida. Hebu tuende kwanza.
Sawa.
Leta nikusaidie.
Swabrina, twende bwana.
Asante dadi, wapi mimi nimechoka.
Wewe vumilia, bado kidogo cheki. Swabrina, naomba usikilize tafadhali. Mbona unanifanyia hivi lakini? Hebu twende basi.
Nimechoka, niache nipumzike. Nimechoka babe, niache nipumzike tafadhali.
Twende Swabrina, nimekwambia bado kidogo, safari yetu inaelekea kuisha. Mbona?
Pia nahisi njaa.
Sawa basi, wacha nikutafutie matunda hapa kama nitapata mimi. Usikia?
Sasa utaniacha vipi msituni peke yangu?
Swabrina. Hebu naomba usikie, umesema unahisi njaa wewe?
Ndio. Lakini sasa nitabaki vipi peke yangu?
Naomba uniruhusu. Naomba uniruhusu. Just trust me. Niamini Swabrina, nakuletea tu sasa.
Okay, sawa. Nakusubiri dakika 5 ama 2.
Promise me nitakuja nitakukuta hapa. Naomba uniahidi nitakuja nikukute hapa.
Ndio. Utanikuta hapa.
Sawa. Swabrina. Swabrina. Shit. Nimekwambia unisubiri lakini Swabrina. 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 Ameenda wapi huyu? Swabrina. Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Nimeona watu wanatisha.
Kazulu! Nilikwambia kaka usinipeleke Kazulu, mimi angalia matatizo hayo unaniletea sasa.
Kazulu ndo nani sasa?
Baby, hebu naomba nipe nafasi nipumue kwanza. Naomba nipe nafasi nipumue. Hii ni historia ndefu sana.
Ina maana watu unawatambua sio? Ina maana
Nawajua, nawajua, ndio maana nawataja. Kazulu, Kazulu, Kazulu.
Tulia basi tafadhali, nakuomba unieleze.
Siwezi tulia mpenzi, siwezi tulia. Hii
nini mbaya? Tulia unieleze tafadhali. Nakuomba, nakuomba Jay, nieleze.
Swabrina. Swabrina. Ni sawa. Nimekuelewa kabisa. Nitakueleza. Nitakueleza lakini naomba iwe siri yako. Naomba iwe siri yako tafadhali. Hebu naomba tukae. Swabrina. Ni kwa muda mrefu sasa nimeishi nikisumbuliwa. Kuanzia hapo nilipokutongoza. Pale niliposhtuka kakangu, nikakwambia kwamba ni mambo ya kifamilia. Haikuwa hivyo Swabrina. Kakangu ni mchawi.
Mchawi?
Tulia kwanza.
Jay.
Tulia, tulia Swabrina. Naomba nikueleze.
Ina maana pia ni mchawi?
Hapana, hapana, sijakwambia. Wewe ndio unasema. Sasa kuna siku
Mkuu anaonekana anatuweka sana. Anatuweka mahali hapa.
Siwaeki sana vijana wangu. Inatosha hiyo, inatosha. Songeni karibu niwaambie. Vijana wangu.
Ndio mkuu.
Pongezi kwa kazi njema mnayofanya.
Usiwe na shida mkuu.
Sasa basi, tunavyojua kilinge chetu kina uhaba.
Ndio mkuu.
Sasa basi, uhaba huo nataka sote tujitume tuweze kuwajibika kwa hilo swala.
Sawa mkuu.
Nataka kupata msichana kwenye kilinge chetu.
Sawa mkuu. Nitakusaidia kwa hilo mkuu. Usitie shaka.
Lakini yapo masharti. Huyo mtu atakayemtaka kwenye kilinge chetu aweze kuyafuata inavyostahili.
Sawa mkuu.
Je, ataweza kweli?
Ndio mkuu.
Sasa basi, vijana wangu, naona mmechoka. Kwa hiyo nawaruhusu mkapumzike ili hii kazi iende kwa urahisi siku ya kesho.
Sawa mkuu.
Tuweza enda.
Mkuu, nimesikia mwito wako mkuu.
Sawa, nawapongeza vijana wangu kwa kazi njema mnayofanya. Tosha. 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 Inatosha hiyo. Sasa basi, na kitu ambacho nimewaitia hapa vijana wangu. Kwa ningeomba muwe makini sana.
Sawa mkuu.
Vijana wangu.
Ndio mkuu.
Pongezi sana.
Asante sana mkuu.
Pongezi. Kijana wangu mwingine?
Ndio mkuu.
Pongezi sana kwa tunafanya. Njema sana.
Asante mkuu.
Shinaluma.
Naam mkuu.
Mmekosea kilinge chetu sana sana.
Naomba msamehe mkuu.
Sahihi ni kama wiki ya pili unaweza kufanya kwenye kilinge chetu. Shida yako ni nini pengine? Unamwonea huyu?
Hapana, hapana mkuu. Hata
Samahani mkuu.
Mnasema nini?
Sitarudia tena.
Mwana kivipi huyo?
Ni stori ndefu sana mkuu.
Swali kivipi? Sikuelewi. Hebu ujieleze swali kivipi hiyo?
Nilisema unahitaji mtu mkuu.
Ndio, huyu ni mwanamke huyu.
Hapana mkuu.
Sasa shida iko wapi?
Mkuu, nitakuelezea.
Samahani, hebu naomba jitambulishe wenzangu.
Jitambulishe.
Naomba kujitambulisha. Naitwa Chigulu. Naitwa Chigulu mkuu. Malengo yangu kuja kwa hiki kilinge ilikuwa kutimiza ndoto yangu. Kwa shujaa.
Chigulu.
Kwa shujaa.
Chigulu.
Ndio mkuu.
Nimekuelewa.
Ndio.
Lakini kilinge chetu hiki kina masharti mengi sana.
ndio
Ndio utaweza masharti yetu, utaweza masharti yetu kweli?
Nitayaweza mkuu.
Chigulu.
Ndio mkuu.
Sharti la kwanza. Hufai kuwa na mapenzi na mtoto wa nje pale.
Ndio mkuu. Hilo ni jambo dogo kwangu. Hilo ni jambo dogo mkuu.
Unakaribishwa kwenye kilinge chetu hiki.
Tosha.
Mkuu.
Sasa basi, Chigulu.
Ndio mkuu.
Nakuomba sana. Endapo maagizo yetu yanaenda kinyume nayo, basi tutakuwa na mkono mkubwa wa sheria ya kilinge chetu.
Siwezi mkubwa, siwezi.
Huwezi.
Siwezi, nimejitolea. Nimejitolea.
Kwa makini.
Kaka mkubwa, uliniambia masharti ni makubwa, kumbe masharti ni kidogo hivi.
Tosha.
Nina imani ndoto yangu imetimia.
Tosha.
Ndoto yangu imetimia.
Tosha. Karibu kwenye kilinge chetu.
Asante.
Lakini kwa makini sana.
Niko makini mkuu.
Tunaweza kwenda. Inatosha. Inatosha. Songeni hapa. Nasikitika sana. Nasikitika sana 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 na moyo wangu. Nikiona Bwana Bulu ulinikosea sana. Ulinikosea vibaya sana ndugu yangu. Yaani kilinge chetu umekiharibu pakubwa sana. Wafahamu hilo?
Hapana mkuu, silifahamu.
Ndiyo, ndiyo sana. Kakako amekosea masharti ya kilinge chetu. Sisi kama wachawi tuna sheria moja ya kwamba hakuna mtu kwenye kilinge chetu kufanya mapenzi na mtu yoyote wa nje yule. Hiyo alifahamu hilo?
Nalifahamu mkuu.
Wameenda kinyume na maagizo yetu. Je, unajua?
Nalijua mkuu.
Sasa basi, hiyo ni haki kweli?
Si haki kabisa.
Hiyo ni haki wenzangu?
Hapana mkuu. Haiwezekani kabisa.
Sasa basi, lazima apambane na moto wa kilinge chetu.
Ndio mkuu.
Chiwaya na Garichwa.
Ndio mkuu.
Na watuma mkamwadhibu sasa na makosa yake.
Sawa sawa mkuu.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Tuwezaenda.
Maana wewe ni mchawi pia, sio?
Swabrina, tulia Swabrina. Swabrina, naomba nisamehe. Swabrina.
Sitawezana na hiyo.
Swabrina. Swabrina, naomba usikilize lakini.
Jay, achana na mimi.
Swabrina. Swabrina.
Achana na mimi Jay.
Angalia, unaniachana nami Swabrina.
Achana na mimi. Penye uko baki hivyo.
Kumbuka jinsi nakupenda Swabrina.
Sikupendi.
Swabrina, unanikataa mimi?
Kama jina langu.
Ni nani aliniambia kwamba Swabrina?
Sikupendi.
Kaka, mateso gani unaniachia lakini? Masharti gani mlinipea haya? Ni masharti gani haya mlinipa kwanza? Masharti magumu haya sitawezana nayo mimi. Kaka, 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 umeniharibia sasa. Umeniharibia jina kabisa. Ai, Kazulu, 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 Kilingi, Kazulu, Kazulu, Kazulu. Mateso, mateso gani haya mnanipa lakini? Kazulu, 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 Kazulu. Nisamehe, nisamehe mkuu, nisamehe mkuu, nisamehe, nisamehe.
Wangu.
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa. Nataka tuongeeni mambo moja.
Wewe nyinyi msemaje cho Kiswahili lakini?
We.
Hapa na Kiswahili.
Hapo wewe tumekosea bana.
Wewe na mambo ya baraka. Ya meeting kuma sio upate story book za Kiswahili. Upate story book za Kiswahili wapi yani? Unakosera kumaenda baba na kusoma story book.
Wewe mko sawa?
Pinda na gari.
Wewe angalia sijeni waambie wamchawi yafaa apige zoezi at least anini hapo anze kusega sega. Sawa sawa.
Hatusegi sana lakini leo.
Au si?
Hamna ndonga.
Ndonga ndonga buna.
Alafu ukionje.
Mawazo tuna baadhi kimvile beki. Na masi ya bwana.
Wasemaje? Mko sawa?
Tasubiri huyo avaje tu hapa paka hapa masaa mangapi?
Kazi wakati makala wewe. Mwambie gachelewa.
Kwa jamaa, hao kama ni washukua wote ni ma characters yao. Alafu sasa niko jamaa mwenyewe ambaye kama yashukua ni huyu hapa umbwa yeye.
Sasa
Haki ya Mungu. Ah, naonekana.
haonekani fanye kama hivi.
Tufanye hivi na hivi.
Hivi hivi. Koma niona. Haki ya Mungu. Aha, watajua wajui basi.
Vijana wangu.
Ndio mkuu.
Pongezi kwa kazi njema mnaofanya.
Usiwe na shida mkuu.
Sasa basi, kikao cha siku ya leo hiki tunaongea juu ya kuwa na uhaba. Jamaa. Nilikuwa nauma sana ya Mungu. Kizimba mazefu kigumu. Ngoja wewe.
Uko sawa? Hapo.